Twende jikoni. Twende jikoni.
Hello my beautiful people, and as always every Friday tunakutana hapa hapa Twende Jikoni kujifunza recipe mbalimbali za chakula, na as always lazima niwe na chef, lakini ukiachana hivyo tunaonekana kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo kwenye channel zetu za 161 antena na 401 dish. Lakini pia bila kusahau tunarusha marudio ya vipindi mbalimbali au clips mbalimbali ambazo tumezifanya nyuma kupitia Instagram zetu au social media zetu, andika ST Bongo and then utapata updates mbalimbali zinazohusu chakula, lakini pia na mambo mengine. Na wiki hii tumekuandalia another chef ambaye pia yeye atatuambia anatupikia nini leo jikoni kwetu, lakini pia anatuandalia na viungo gani. So karibu sana jikoni kwetu.
Asante sana.
So tungependa kujua kwanza unaitwa nani, lakini pia unafanya nini kwa watu ambao hawakufahamu nyumbani, alafu jikoni kwetu leo unatuandalia nini?
Okay. Mimi naitwa Dini Nasoro, ni mtangazaji wa Dizzim Online pamoja na Mjini FM.
Yeah.
Na leo nawapikia ndizi nyama.
Yes.
Na katika maandalizi haya ndizi nyama nitakuwa na nyama yenyewe, lakini pia nitakuwa na nazi. Mi napenda sana kutumia nazi ya mkono ya kukamua.
Yeah.
Kwa hiyo pia nitakuwa na ndizi mshale, lakini vile vile nitakuwa na nyanya, nitakuwa na carrot, nitakuwa na hoho, nitakuwa na ndimu, nitakuwa na vitunguu, nitakuwa na pilipili, nitakuwa na kitunguu saumu, chumvi, nitakuwa na unga wa mchuzi, lakini vile vile nitakuwa na bizari pia. So na mafuta bila kusahau. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo nitakuwa navyo kwenye maandalizi ya kupika ndizi nyama.
Okay, sasa naona nyama tayari ishachemshwa.
Yeah.
Ningependa kujua process ya kwanza kabla sijakuachia jiko ni ipi?
Hatua ya kwanza ambayo nitaifanya, nitakatakata viungo vyangu ambazo ni nyanya kama ambavyo nimesema mara ya kwanza. Kwa hiyo nitakata hivyo, alafu nikishakata hapo no nitaanza rasmi kuanza mapishi ya ndizi nyama, ambapo nitaweka sufuria yangu jikoni. Baada hapo nitaweka mafuta, na mafuta ikishapata moto tayari nitaweka kitunguu, kitunguu maji, nitaweka na hoho, nitaweka na carrot.
Yeah.
Mara nyingi sana mimi kitunguu saumu napenda nikiweke katikati kwa sababu napenda ile harufu bado iendelee, kwa sababu ukiweka mwanzoni kama harufu inakuwa inapotea ya.
Yeah. Inapotea, yes. Okay.
So napenda niweke mwishoni mwishoni, yani katikati katikati kabla bado sijaweka ndizi.
Okay, sawa.
Yes.
So mimi nitakuachia jiko nikupe nafasi kidogo ya kuandaa vitu vyako and then tutarudi baadaye tutapiga story mbili tatu, lakini nitaonja chakula kwa niaba ya watazamaji wangu and then nitawapa feedback. So I hope you're gonna have fun hapa jikoni.
Okay.
Okay.
Twende jikoni. Twende jikoni.
Kwa hiyo hapa naanza kukata viungo vyangu kama ambavyo nimesema. Hapa nina nyanya, nina vitunguu, lakini acha nianze kwanza kukata vitunguu. Na mimi vitunguu sinaga masharti sana, sio nikate vipana vipana, sio nikate vyembamba vyembamba, hapana. Mimi nakata mkato wote wa vitunguu, ili mradi tu vitaiva na hakuna chochote kile ambacho kitachange. Ingawa wengine wanasema kwamba ni kama urembo jikoni, mtoto wa kike unavyokuwa unakata vitu inabidi vikae vizuri vizuri. Ila mimi jikoni sinakuwa peke yangu bana, kwa hiyo sina haja ya urembo wala nini. Kwa hiyo nakata vitunguu, na mara nyingi mimi sipendagi kutumia vitunguu vingi. Kwanza watu ambao mimi nakuaga nao mara nyingi si watu ambao wanapendaga vitunguu. Yaani hawatakagi hata vitunguu viwe vinaonekana. Kwa hiyo imenifanya hata mimi mwenyewe kwenye kuandaa mboga zangu nisiwe naekaga vitunguu vitunguu. Ya, kwa hiyo hivi tu vinatosha. Ehe, hivi vinatosha. Na situpi hivi ambavyo nakuwa naviacha hapa, situpagi. Nakuwa navitunza kwenye friji, siku nyingine tena vinakuwa vinanisaidia. Lakini pia karoti saa nyingine napenda kusaga karoti. Lakini leo acha tu nikate. Lakini napenda niwe nazi kwenye kile kinanili kile cha kusagia hivi kile, ndio napendaga kufanyia hivyo. Lakini hata hivi pia sio mbaya, siku moja moja si vibaya kubadilisha style. Na mimi kwenye swala zima la kupika, kwanza mimi nilichelewa kupika jamani, nisiwe muongo. Yaani mimi mpaka namaliza form 4 ndo naanza kufundishwa fundishwa kupika. Na sio kwamba labda hivi, hapana, ni hata Sijui nisemeje. Nilikuwa tu staki, yani nikiambiwa njoo jikoni mimi naingilia huku natokea huku. Lakini sasa hivi naona madhara yake jamani. Kiukweli sasa hivi naona madhara yake kwa sababu unakuta kuna vitu vingine unatamani uvipike nini lakini unashindwa, unataka kwenda ujifunze tena YouTube wapi au uanze tena kumpigia simu mama. Wakati ni vitu ambavyo kama ningekuwa nakubali tangu niko mtoto visingekuwa vinanipa shida kwa kweli. So carrot pia nitakata kutokana na wingi wa ndizi, hata kama na karoti nne na karoti ngapi, lakini pia nitaangalia wingi wa ndizi ambao upo. Kuna watu wengine kama mimi, babangu, marehemu babangu alikuwa atakagi vitu viwe vinaonekana onekana. Yaani vitu hataki vionekane onekane yani kwenye chakula yani. Kama cha kuonekana basi nyama peke yake na si vinginevyo. So yeah. Nimefundishwa lazima uonje kidogo. Kwa hiyo hapa kwa hizi karoti zinatosha. Na mimi mara nyingi nikiwa napika, hata kama vitu vyangu nimeviandaa vizuri, napenda pia kuwe na maji. Yaani napenda kila muda niwe nashikashika maji. Mpaka sasa hivi ukiniuliza sababu sijuagi. Lakini napenda hivi. Yaani nakatakata vitu nafanya nini lakini maji yako pembeni. Kwa hiyo nafanya hivyo. Na hoho nayo, hoho mimi nakata tu kawaida guys. Yaani sitaki maufundi mengi, sijui nikate vyumba vyumba, nikate pembe tano, nikate pembe sita. Nakata kawaida tu kama ambavyo vitu vingine nakata. Kwa sababu kingine ambacho mimi naamini kwenye utamu wa mapishi, sio kwa sababu kitunguu umekikata pembe nne, sio kwa sababu carrot umekata pembe tano, sio kwa sababu hoho. Yaani utamu wa mapishi ni jinsi tu ambavyo wewe utaweza kuchanganya vitu vyako, utaweza kuchanganya viungo vyako na muda ambao utakuwa unapika. Kwa sababu chakula ambacho utakipika kwa dakika 5 tofauti na mtu ambaye atakipika kwa dakika 10. Kwa sasa ndio maana nasema kwamba mimi nitakavyopika siangalii nimekata nini hivi, nimekata hivi. Kikubwa kwamba vile ambavyo nitakuwa nachanganya vitu vyangu ambavyo nitavichanganya na uivaji wake. Hiko ndio kitu ambacho kitaleta ladha. Kwa hiyo kwenye swala zima la kukatakata, sijui nikate pembe ngapi pembe ngapi, mimi kwangu siwekagi kabisa kipaumbele kiukweli. Kwa hiyo kama mnavyoona, mmeona nimekata kitunguu kawaida, nimekata hoho kawaida, nakata, I mean, carrot nimekata kawaida na hoho pia nimekata kawaida. Vitu kama hivyo jamani. Niseme sijui anakataje? Mimi nakata vile ambavyo nilikuwa namuona mamangu anakata na vyakula vilikuwa vitamu. Yaani vitamu sana. Kama ambavyo mnajua watoto wa pwani sisi kwenye jiko. Yaani sisi kama umeangalia watoto wa pwani hatunaga mambo mengi kwenye jiko. Hiki na hapana, vitu vichache tu lakini chakula kinakuwa kinatoka kizuri sana na kitamu sana. Ya, na kama ambavyo nimesema hata kama nilinunua karoti nzima au nini sio lazima nikate lote. Hapana. Sio hata lazima. Chache tu. Na hoho mara nyingi ukizidisha sana hoho, kuna hali ya uchungu fulani hivyo unakuwa unaipata. Kwa watu ambao wanapika pika nafikiri watakuwa wamenielewa. Ukizidisha sana hoho, kuna uchungu ambao unaupata kwa maana kwamba unakosa ile ladha ya nanili. Ngoja hapa niongeze karoti kidogo. Unakosa ile ladha ya chakula ile. Kwa hiyo hoho mimi kwangu natumiaga kidogo sana kwa sababu ule uchungu mimi siutakagi kiukweli. So yeah, nyanya. Okay, ngoja nichukue bakuli hapa. Okay. So hapa nyanya kwenye hii naona kidogo itasumbua, kwa hiyo nimeamua nyanya nikatie kwenye bakuli. By the way, natumia left, kwa hiyo hata msijali. Natumia mkono wa kushoto. Kwa hiyo msijali, niko makini, sijikati. Maana nishawahi kuona watu wananiambia, "Hey, Dini hujikati unavyokata hivyo." Siwezi kujikata. Niko makini sana, sana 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 kwenye swala zima la kisu na mkono wangu na vitu ambavyo navitumia. Na kwenye ndizi mnaweza hata mkashangaa jamani, ndizi na mimi wapi na wapi. Jamani, kiukweli mimi chakula cha ndizi nimeanza kukipenda mwaka jana. Mwaka jana mimi ndo nimeanza kupenda ndizi. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nikiona mtu anasema ndizi nyama, ndizi nyama. Hii inakuwa sielewi yani, ndizi nyama, kwani mtu anakula ndizi nyama nini? Lakini kuna siku kuna rafiki yangu alipika ndizi nyama. Kwa hiyo kuanzia hapo Nikajikuta naanza kupenda ndizi nyama, na mimi sasa nikasema lazima nijifundishe kupika ndizi nyama. Kwa hiyo ni chakula ambacho kwa mtu wangu, yani naweza kusema kwamba kwa mtu muhimu, yani mtu wangu wa umuhimu, yule ambaye namuona huyu mtu wa umuhimu anakuja nyumbani kwangu, chakula cha kwanza ambacho nafikiria kumpikia huyo mtu wangu wa umuhimu, awe rafiki yangu, awe ndugu yangu, ni ndizi nyama. Sio kwa sababu ya urahisi ni nini, kwa sababu ya vile ambavyo ni kitamu, na hasa mimi jinsi ambavyo nimejifundisha kinavyokuwa kitamu. Kwa hiyo ni chakula ambacho nimekipa thamani kubwa sana. Kama ambavyo nimesema, unaweza ukawa na nyanya nyingi umeziandaa, unaweza ukawa na karoti nyingi, lakini sio lazima vyote uviweke. Na ukikata kama hivi, kama vimebaki unaweza ukatunza kwenye friji yako siku nyingine tena, au kama nakuwa na mboga ya majani, nakuwa pia naweza kupikia hivi viungo ambavyo vimebaki. Kwa hiyo nyanya zilikuwa tatu, lakini nimetumia 2.5 nilizozitumia. Lakini vile vile hoho nimetumia upande mmoja na robo tu. Lakini carrot pia, carrot nimetumia moja, lakini moja pia sijaimaliza. Yaani nusu tu. Na vitunguu pia hiki kingine kimebaki. Nimefanya hivi ili pia kukuonyesha wewe kwamba vitu vikibaki unaviacha katika hali nzuri, kiasi kwamba hata siku nyingine ukitaka kuvitumia unaweza kuvitumia na kuwa haina tatizo lolote. So baada ya hapo ni muda wa kuanza mapishi, muda wa kuanza kupika. Mtoto wa kike jamani, wanasemaga mwanamke lake jiko. Kwa hiyo yes. Haya jamani, nishaika sufuria yangu jikoni. Usije ukawasha. Mimi binafsi yangu sipendi kuwasha jiko afu ndo nikaweka sufuria. Napenda niweke kwanza sufuria alafu ndo niwashe jiko, kwa sababu ya Mungu mengi jamani. Sawa. Kwa hiyo kama hivyo nimeweka kwanza sufuria, baada hapo ndo nimewasha moto. Kama una ujuzi wako mwingine sijui, lakini mimi nimeambiwa ni vizuri zaidi uanze kuweka sufuria. Na kwa hiyo nimeiweka hapa, nasubiri ipate moto alafu nianze mapishi. Kuna miko mingi sana watu wanaitumia, miko ya plastiki, miko ya nini, lakini mimi napenda sana kutumia mwiko huu. Ni wa mbao, sijui ni wa mti, lakini mimi napenda kutumia mwiko wa design hii. Hata kama kuwe na mwiko wa chuma, mwiko wa nini, mimi binafsi jamani napenda. Yaani ndio najiona kabisa nimepika nikitumia mwiko wa hivi. Kwa hiyo naweka mafuta, haya ni mafuta yangu ya kula, na unaweza kutumia mafuta ya aina yoyote ile ambayo wewe unaweza, maana sasa hivi kuna mafuta mengi sana. Kwa hiyo nimeweka hapa mafuta, na inategemea jinsi ambavyo wewe unataka. Mimi sijaweka mafuta mengi. Guys, mimi pia niko nafanyaga diet. Kwa hiyo ikitokea napika vyakula hivi ambavyo vinakuwa na viungo kama hivi mafuta, nazi, basi nitahakikisha kwamba naweka tu kidogo kidogo, si nyingi. Sawa. Kwa hapa nimeweka mafuta kidogo tu kwa sababu kama ambavyo nimewaambia nafanya diet, na watu wa diet nafikiri tunajuana jinsi ambavyo inatakiwa kula. Mnaweza mkasema mbona kama nimevunja miko kwa sababu leo napika chakula ambacho nakipenda. Kwa hiyo acha nifanye vile ambavyo nataka ingawa sijazidisha. So baada ya mafuta yangu kupata moto, naweka viungo vyangu. Naanza kitunguu kama kawaida jamani. Kama kawaida tunaanza vitunguu. Naweka kitunguu kama hivi. Ukiweka kitunguu, mimi nilikuwa naambiwa ukiwa hivi umeweka kitunguu unatakiwa usikiache tu kinachemka, yani unatakiwa kukigeuza geuza kama hivi ambavyo mimi nafanya. Sawa eh? Na kama ambavyo nilisema ya kwamba mimi watu ambao nilikuwa niko nao, yani watu ambao nimeishi nao, na nazungumzia babangu, wazazi wangu, yani si watu ambao walikuwa wanapenda viungo vionekane. Yani kama hivi vitunguu hivi, yani fanya ufanyavyo, yani visiwe vinaonekana onekana, kwa sababu nilikuwa naonaga baba alivyokaa mkali akiona kitunguu kinachungulia hivi. Kwa hiyo mimi katika upishi wangu nimejikuta na mimi sasa nakuwa hivyo, yani sitaki kitunguu kionekane. Nitapika namna ambavyo napika, lakini kitunguu sitaki kionekane. So vimeshaanza kuwa vya brown na sisubiri viwe vya brown kabisa. Hapo sasa naweka carrot. Carrot ina tabia ya kunyonya mafuta, na hasa ukisaga. Na ndio maana watu wengine wanakuwa wanashangaa mbona mimi Naweka mafuta tu mengi, lakini nikiweka carrot mafuta yanaisha. Carrot ina tabia ya kunyonya mafuta. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama umeweka mafuta unayaona mengi, yamekuwa mengi, basi anza na carrot kabla ya kitunguu. Lakini mimi mafuta yangu haya nimeona tu yapo ya kawaida. Kwa hiyo ndio maana nimeanza na vitunguu. Kwa hiyo kama ukiona mafuta yamekuwa mengi na huwezi kumimina tena, anza na carrot, lakini carrot isage ndio inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo yes, nimeweka carrot hapo. Yes, lakini pia mimi napenda niweke chumvi mwanzoni ili kidogo, naweka kidogo ili viungo vyangu vilegee. Ukiweka chumvi mwanzoni hivi, vitunguu vinalegea kwa maana kwamba haviwezi kuungua tena, na carrot pia haiwezi kuungua hata moto uwe vipi, kwa sababu tayari vinakuwa vimesharegea. Ehem. Hapo naendelea. Kuhusu kitunguu saumu sipendagi kuwekaga mwanzoni kwa sababu ile harufu ile itakuwa inapotea. Kwa hiyo mimi kitunguu saumu nakuwa naekaga katikati. Ndio napenda kuweka kitunguu saumu. Kwa hapa niko nazikaanga, na kama ambavyo unaona vitunguu vinalegea tu, haviungui. Na ndio inakuwa hivi mara zote. Yaani haviungui, na hata karoti pia unaziona zinalegea, haziungui. So baada hapo nitaweka hoho. Siku nyingine mimi nikiwaga nyumbani navopika, vyote naekaga wakati mmoja. Vyote naeka wakati mmoja. Na inatokea tu vizuri. Vyote naekaga muda huo huo mmoja. Na vipo tu vinakaa vizuri. So acha nifunike tu kidogo vinanili vilainike huku, nasogeza hizi nyanya kwa ajili ya kuweka hapo. Na kama ambavyo nimekuambia ya kwamba kwanza hizi ndizi nataka nizipunguze. Kuna ambazo nitazipunguza kidogo, nitazikatakata kati. Au ngoja tu nile hivi hivi, tupike tu hivi hivi. Lakini siku nyingine nimefunua. Kama vitu vyote havijakamilika, utakiwa mimi sifunikagi sana. Kwa sababu hapa sijaweka viungo vingine, sijaweka nyanya, sijaweka vyote. Kwa hiyo nafunika tu kidogo basi. Yeah. Naweka nyanya. Nikishaweka nyanya nachanganya. Nachanganya hivi na kisha zimechanganyika kabisa hapa. Alafu sasa ndo nafunikia. Hapa naweza nikasubiri hata kwa dakika 5 hivi ili nyanya ziwe kabisa zimelainika, kwa sababu ukiwa nikisema tu eti niweke ndizi kabla nyanya hazijalainika, ndo unakuwa vile unaona nyanya moja moja, unaanza kuiona nyanya moja moja hivi nini. Kwa lazima nyanya kama hujasaga kama hivi ambavyo mimi sijasaga nyanya, basi nafanyaje? Nasubiri ilainike, yani ilainike ilainike iwe uji uji, kwamba hata ndizi zikisha kuwa tayari inakuwa nyanya haisimami simami. Ya, kwa hiyo ndo hivyo, huku tunaendelea kusubiri nyanya zetu ziweze kuiva, alafu baada hapo tufate na vitu vingine vya kufanya. Kuna ndimu hapa, lakini mimi sipendi sana, yani hata nikiweka ndimu, kwa sababu kwa vile kwenye nyama pia nimeshachemshia ndimu, na kwa hiyo kwenye ndizi sitaweka ndimu yani nitaweka kidogo sana ambao nitaweka. Na pilipili ambazo niko nazo hapa nitaziweka, lakini nitaweka mwishoni. Nitaweka mwishoni kwa sababu nikiweka sasa hivi hapa ikiivia inaweza ikapasuka. Ikipasuka watu ambao hawali pilipili itakuja italeta shida. Kwa hiyo naweka mwishoni, na ukiweka mwishoni pia inazidi kuleta ile harufu nzuri ile ya pilipili, lakini nikiweka sasa hivi hapo itawahi kuisha. Kwa hiyo napenda kuweka pilipili mwishoni kabisa. Yaani mwishoni ndo napenda niweke pilipili ili ile harufu yake iendelee kuwa nzuri.
Twende jikoni. Twende jikoni. Twende jikoni. Twende jikoni.
Kwa hiyo kama ambavyo nilisema kwamba nasubiriji nyanya ziwe zimelegea kama hivi ambavyo unaona hivi. Unaona? Nyanya zimelegea kiasi kwamba chochote ambacho utakuwa unakiweka hapa hakitokuwa kimenili, hazitokuwa zinaonekana onekana hivi. Na hazijaungua pia. Kama ambavyo niliwaambia jamani, ukiweka chumvi mwanzoni vitu vinalegea, haviungui. Hiyo nimewapa siri.
Kwa wewe ambaye unaunguzaga unguzaga vitu ukiwa una nanili, ukiweka chumvi mwanzoni hauwezi kuunguza, yani huwezi. Hata uwe msaulifu vipi, utawahi kufungua, utawahi kufika jikoni kama ulikuwa umetoka, lakini bado utakuwa hujaunguza. Kwa hiyo mimi hivi ndivyo ambavyo nafanya, na ambavyo sasa hivi unaona hapa nyanya tayari zimesharegea tayari. Kwa hiyo hapa kuungua kawaida jamani, jikoni mtoto wa kike lazima uungue ndio uone kweli nilipika. So zikiwa nyanya tayari zimeregea hapa sasa ndo naweza nikaweka viungo vyangu hivi, na kama ambavyo nimesema siwekagi vingi sana guys, kidogo tu hivi. Nimeweka kidogo sana hapa, sio vingi, kwa sababu kuna watu wengine spices zikiwa nyingi yanakuwa mambo mengine tena. Moja wapo ni mimi hapa. Yaani mimi kiungo kikiwa kingi mtanihurumia. Baada ya hapo shida ambayo naipata, yaani mtanihurumia. Kwa hiyo mimi nikipika mara nyingi, na ndio maana nilisemaga mimi sipendagi maviungo vingi kwa sababu naijua hali yangu na tatizo la asidi. Kwa hiyo nilishauriwa na daktari kwamba nikiwa napika nijitahidi nisiwe naweka maviungo vingi, kwa sababu nikishaweka viungo vingi na mambo ya acid tena itakuja itaniletea shida. Kwa hiyo kuanzia hapo pia nikajikuta sitaki. So baada ya hapo sasa naweka ndizi zangu hizi hapa, naweka. Ukiwa jikoni kuloa maji, kuungua, kuchafuka na hiki ni kitu cha kawaida sana. Kwa sababu ukisema useme nisichafuke nisi nini, unaweza ukajikuta kuna vitu una concentrate na kuto kuchafuka, alafu mwisho wa siku ukajikuta unaharibu sasa. Kwa hiyo wewe be free, hakikisha tu kwamba vitu haviwi vichafu. Kwa hiyo hapa ndo naeka zangu ndizi hizo. Siwezi nikamiminia guys, sababu humu kuna maji mnaona hivi. Hapa nimeweka ndizi zangu kama ambavyo mnaona. Namna hiyo. Ukisha kama kuna vitu unaviona vimeshamalizika hapo jikoni kwako, ni vizuri ukavipunguza zaidi ili vitu visiwe vimejaajaa hivi. Kwa mimi lile beseni ambayo nilikuwa nimewekea ndizi, nimeshatia humu ndizi, kwa beseni sijalitaka likae tena hapa. Na nifahamu Kwa hapa niko nazichanganya. Yaani hii harufu jamani. Uhu. Ni hatari. Kwa hizo ndo ndizi zetu, na nimesema tutakuwa na ndizi za nazi. Sawa. Kwa sitaki kuweka maji au maji naweka kidogo sana, yani kidogo sana naweka hizi maji. Lakini hapa na hii supu naweka kidogo sana maji. Hizi ndizi zina asili ya ugumu. Yaani asili yake ni ngumu. Kwa hiyo kuna watu wengine wao wanataka tu ndizi ziwe zimeiva tu, sio lazima zilainike. Lakini kuna watu wengine wanapenda ndizi ziwe zimelainika. Mimi sipendi ndizi ilainike, sipendagi kabisa kabisa kabisa. Napenda ndizi yani ni ile nisikie kabisa ninavyoitafuna. Lakini leo acha tuipike ulaini, kwa sababu sio kile ambacho unakipenda wewe na mwenzako pia anakipenda. Kwa hiyo ndio maana nimeona tu ili linaweza lisitoshe peke yake au mchuzi pia. Kwa hiyo ndio maana nimetia tena na maji ili ziweze kulainika. Nafunika tena. Nafunika huku sasa nitaandaa nazi yangu. Hapa sasa naandaa nazi. Ngoja niwe mikono yangu. Mikono yangu ni misafi tu, lakini na nawa zaidi. Ukishakuwa jikoni lazima mikono yako itakuwa iko misafi. Kwa hapa naandaa nazi. Kunakuwa na tui la kwanza na tui la pili kama ambavyo tunajua. Yaani naweka attention kabisa. Hapa vitu vinaweza kuwa tayari afu nazi bado yakawa mambo mengine. Mimi kama ambavyo nimesema, mimi nimefundishwa sana kupika kwa na mama. Kwa hiyo sasa hapa nataka nijue tui la mwisho ili naliweka saa ngapi? Yaani so.
Sio kwamba sijui, najua, lakini nataka uhakika zaidi jamani. Kwa hapa nampigia Madini anipe uhakika zaidi kuhusiana na hili. Mama jamani, pokea simu. Ma!
Eh,
Shikamoo.
na kwema.
Nasemaje?
Eh,
Kama hivi napika ndizi nyama, nataka niweke tui la kwanza na la pili. Tui la pili naweka muda gani?
ndizi nyama hiyo ya aina gani? Ngumu, laini?
Ngumu.
Ehe.
Naweka muda gani?
Ndizi nyama ngumu umesema? Umeshaimenya tayari?
Niambie tui naliweka muda gani tui la pili?
Unaanza hilo kama watakuweka tui la kwanza na la pili. Imeiva kuweka hilo tui la pili. Alafu la pili hilo tui la kwanza.
Ah, hata sikusikii vizuri. Hebu ngoja. Lakini siwezi kuzalilika. Ngoja. Nakuwa na hapa natengeneza nazi na hapa yani naitengeneza hii nazi. Alafu tui la kwanza nalichuja naliweka pembeni, alafu tui la pili ndo naliweka kwenye ndizi. Yes. Siwezi kufeli. Yeah guys. So huku naendelea ku nini nazi, kuitengeneza nazi. Ehe. Kawaida, lakini ukishindwa kitu mtu wako ambaye amekufundisha mwambie hakuna nilii, aendelee kukufundisha. Sio vibaya. So hili ni tui langu la kwanza ambalo nalichuja, lakini nitaliweka pembeni, sitoliweka kwenye ndizi kwanza. Alafu tui langu la pili ndilo ambalo nitaliweka kwenye nini? Kwenye ndizi. Kumbuka pia nina nyama na mchuzi wa nyama. Mchuzi wa nyama sitauweka wote. Mimi napenda kweli kubakisha bakisha vitu. Sijui kwa nini yani. Yaani tangu naanza kupika napenda sana kubakisha bakisha vitu. Nasema vitanifaa kesho, vitanifaa kesho, ndo akili yangu ina. Kwa hiyo mchuzi wa nyama hata nikiubakisha leo, kesho mboga yoyote ambayo nitaipika ya majani, iwe mchicha, iwe chainizi, iwe cabbage, naweza nikapikia mchuzi wa nazi, I mean mchuzi wa nyama, haina shida. Yeah. Kwa hiyo nataka nifunue ndizi na nione sasa hivi zinaendeleaje kabla sijaanza na sijaweka na vitu vingine. Kuwa makini na mvuke. Kuwa makini na mvuke jamani. Ukiwa unapika kama hivi, kuwa makini na mvuke. Unaziona sasa ndizi zangu zinavyoelekea kuwa vizuri. Na kama ambavyo nimesema, mimi sipendi ndizi ambazo zimelegea sana. Hapana. Napenda ndizi ambazo zimeiva lakini hazijakuwa uji uji, hazijalegea. Na ndio maana mimi hata sijui mtori mimi siwezagi kula. Yaani sipendi, napenda ndizi ambazo zinakuwa ngumu ngumu hivi. Kwa hiyo baada hapo nitaweka nyama zangu hizi hapa. Lakini before, ngoja kwanza ni nawe haya machicha ya nazi. Nipigie. Sasa niweke nyama. Naweka nyama. Nyama nitaweka tu zote jamani. Nyama sibakishi kwa kweli. Kwa sababu ili ndizi nyama zikamilike, nyama lazima iwe nyingi. Kwa hiyo nyama sitabakisha, nitaweka tu zote ili chakula chetu kilete maana zaidi. Kwa hapa naendelea. Mimi kitu kingine ambacho watu wengi sana wananishangaaga hata kule nyumbani, mimi nikichemsha nyama sijui kuonja. Yaani nisiwe muongo guys, iko kitu mimi kimenishindaga kabisa. Sijui ni kwa nini. Yaani siwezagi hivi kabisa. Yaani nichemshe nyama nionje sijui. Yaani niko tofauti na watu wengine wanavyokuwa wanafanyaga, wanavyokuwa wanapikaga nyama. Mimi naweza nikaipika nyama zaidi ya kuonja chumvi na ndimu, nisionje tena. Yaani nisichukue hata kipande. Eti nichukue kipande hivi nionje nione. Hapana. Kwa hiyo mimi nikija nyumbani kwako ukiwa una nyama, unataka nipike nyama, nichemshe, usiwe na mashaka na mimi kabisa, kwa sababu siwezi kuonja hata nusu, hata robo. Siwezi. Nitahakikisha tu kwamba ishaiva tayari basi, lakini nichukue kipande nionje.
Siwezagi mwenzenu, sijui ni ushamba, sijui ni nini, siwezagi. Kwa hiyo hapa nimeshaweka nyama tayari pamoja na mchuzi wa nyama, nimeweka na ndizi bado zinaendelea kuiva. I mean, ndizi bado zinaendelea kuiva, kwa hiyo tunafunika ili niweze kuandaa pia tui la pili ambalo nikishafunua itabidi niweke hilo tui la pili, afu baadaye tena nimalizie tui la tatu. I mean, tui la kwanza. Kwa hiyo nafunika hapa ili viendelee kuchemka. Kuhusu kufunika, jamani, kufunika mvuke nao vile vile hautakiwi kutoka nje unapokuwa unapika, kwa sababu kuna vitamin pia unakuwa unazitoa nje. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa wakati wa kupika tunafunika. Vile vitamin vile haviwezi vikatoka nje, vinabaki humo humo ndani. Kwa hiyo huu mchuzi ambao umebaki ngoja ni utunze sehemu ili tutaweza kuutumia hata kwa nanili. Tutaweza kuutumia hata kesho tukipika mboga yoyote ile ya majani, tutaweza kuutumia. Na sio kuumwaga. Usimwage mchuzi kama umebaki, mchuzi wa nyama, mchuzi wa kuku, hata kama unauonaje, uweke vizuri kwenye friji. Kama unaweza kunywa, unaweza ukanywa. Kama huwezi kunywa, basi unaweza ukautunza vizuri kwenye friji. Ukishautunza kwenye friji, unapikia tena wakati mwingine kama ambavyo ni. So humu acha nichujie tui la pili. Mimi nazi, kuna watu ambao wanachujaga nazi hata mara tatu, mara ngapi. Lakini mimi nazi napenda nichuje mara mbili tu basi. Yaani mara mbili tu ndo napenda nichuje nazi. Kwa hiyo lile tui la kwanza na ile tui la pili basi. Baada hapo hii nazi tena nakuwa sitaki tena kuitumia. Kuna wengine wanakamua hadi mara nne. Sio vibaya, lakini mimi binafsi nazi napenda nichuje mara mbili tu. Zaidi ya hapo nakuwa sielewi kabisa. Ya, kwa hiyo hili hapa ninaochuja sasa hivi ni la pili. Ya. Na mimi napenda nazi ya kukamua jamani. Yaani nazi ya kukamua mimi ndo naipenda zaidi kuliko nazi ya pakti. Na nikiwaambia kwamba na ukubwa wangu huu sijawahi kutumia nazi ya pakti, mnaweza msiniamini. Lakini huo ndo ukweli. Yaani sijawahi kutumia nazi ya pakti mwenzenu. Sijui hata kwa nini. Ukiniuliza sababu kiukweli sina. Sina sababu, lakini ndio hivyo. Sijawahi kutumia nazi ya pakti. Napenda hivi hivi mimi. Wali wa nazi hivi, tambi nazi hivi. Yaani kila kitu nazi yangu nataka iwe ya hivi. Labda nikihamia kwenye mikoa ambayo haina hii nazi, lakini nitaagiza tu. Bahati nzuri sasa hivi hamna shida yoyote. Gari masaa 24 yanafanya kazi barabarani. Kwa hiyo nitaagiza tu, jamani leteni hilo bara nazi. Lakini si nazi za packed guys. Though inabidi nitumie pia, kwa sababu kama mtoto wa kike inabidi ujaribu kila kitu. Na kama ambavyo nimewaambia jamani, hakikisha jikoni kwako hata kama hujamaliza, lakini panakuwa kuwa pasafi hivi. Pasiwe pana nani. Kuna mtu niliwahi kumsikia anasema mzungu akija kwako akikuta jiko chafu hivi hawezi kula. Yaani mzungu anaanza kula akiangalia jiko lako. Kwa sasa hapa akija mzungu asije akashindwa kula chakula changu. Akaona he, hili jiko vipi? Mbona chafu? Hapana. Kwa lazima jiko langu nahakikisha linakuwa safi. Unaweza ukatumia kitambaa pia, sawa, lakini mimi hiki kitambaa natumia kuna nili. Kwa hiyo unafuta jiko hivi. Kwa wale wenye nyumba zile za kizungu zile baby pia anakuja kuja jikoni hivi kuja kuangalia akute jiko safi. Kila akizunguka sebuleni akija jikoni anakuta jikoni kusafi mke wangu. Hata kupanda hapa ashindwi. Huku unapika mnapiga story amekaa hapa. Kwa hiyo hakikisha wakati unapika jiko lako linakuwa safi. Vitu umemaliza kupikia, hata kama kupika bado hujamaliza, hakikisha vyombo unaviweka sehemu nzuri. So nafunua tuangalie hali ya ndizi sasa hivi imefikia hali gani. Na kabla sijafunua nataka niwaambie, ukiwa unafunua kama hivi, najua umefundishwa lakini nakusisitiza usipende kutanguliza uso. Unaona, unakaa mbali hivi kwa sababu mvuke.
Ule mvuke ule unaweza ukajikuta jiko unaliona chungu. Kwa mnaona hali ya ndizi nyama? Mnaiona? Aha. Sasa hapa naweza kuonja chumvi hapa. Yaani natamani sasa hivi niseme chakula kimeiva. Ladha yake jamani. Naongeza chumvi kidogo. Kidogo tu, sio sana. Sasa hapa hata ukiangalia nyanya zangu, ukiangalia kwenye hizi ndizi, nyanya huzioni. Yaani utasema kwamba nimesaga, nyanya huzioni. Huoni nyanya, huoni kitunguu hapa. Kidogo unaweza ukaziona carrot tu. Lakini huoni nyanya, huoni kitunguu hapa kwenye hizi ndizi. Kwa hiyo hapa sasa acha niweke tui la pili ili huku vinakuwa vinaivia kabisa. Kwa hiyo hili ni tui langu la pili. Kumbuka tui langu la kwanza nimeliweka pembeni. Kwa hiyo hili ni tui langu la pili, naweka hivyo. Kisha weka, unapoza poza hivi kidogo. Nilifundishwa linaweza likakatika. Kwa hiyo unatakiwa kulipoza poza hivi kidogo ili lisifanyaje, lisikatike. Na kama ambavyo nimewaambia, pilipili naweka mwishoni. Na nyanya, ndimu sio lazima kuweka saa nyingine kwa sababu nyanya zina asili ya uchachu. Kwa hiyo ukishaonja kwanza ukaona kwamba kuna uchachu fulani hivi, haina tena haja ya kuweka ndimu. Ukizingatia pia nyama nimeichemshia na ndimu, nyanya pia zina uchachu. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kuweka ndimu. Mimi binafsi yangu sioni tena sababu ya kuweka ndimu. Kwa sababu hii yenyewe inatosha. Kwa hapa vinachemka hivi. Na niliwaambia kwamba hapa ndizi zimeshaiva, lakini lazima tuziache kidogo ziweze kulegea pia kidogo tu, sio sana. Nafunikia tena ili nikirudi tena nije kumalizia na tui la mwisho. Aya, hii bakuli nimeshamalizia tayari tui langu la pili. Kwa hiyo haina haja tena ya kuendelea kukaa hapa jikoni. Mimi sipendi kabisa vitu vijeje hapa. Haina haja tena ya kuendelea kukaa hapa jikoni. Lakini hata hivi pia viungo kwa vile nimeshamalizia, au ngoja tu hivi niviache hapa kwa sababu viko kwa ndani, havijanani kitu chochote.
Twende jikoni. Twende jikoni.
Sasa tumeshasubiri kwa dakika kama 7 hivi. Aha, kwa sasa hivi ni tunafunua kuangalia hali ya ndizi nyama, alafu baada hapo tunamalizia tui letu la kwanza ambalo nilikuwa tumeliandaa tukaliweka pembeni. Kwa hiyo hili ni tui la mwisho ambalo tunaliweka. Baada hapo chakula kinakuwa tayari. Lakini sio kwamba nikiweka hili tui ndo tunapakua, hapana. Tena tunasubiri dakika kadhaa alafu ndo chakula kinakuwa tayari kwa ajili ya kula. Kwa hiyo hapa ndo nafunua, and kama nilivyokuambia, you have to be very careful wakati unafunua mfuniko kwa sababu ya mvuke. Mvuke ukikujia usoni tena inaweza ikaleta shida tena, ukashindwa kukienjoy chakula. Kwa hiyo hapa tunaangalia, na kama ambavyo mnaona guys, ndizi tayari hizo zimeiva vizuri tu kama ambavyo tunaona. Na mimi nimeshawaambia kwamba mimi sipendi ndizi ambazo zimelegea, kwa sababu hapa yani hata hivi ukizinani tu hivi unaziona kabisa zimevunjika, means ziko tayari. Kwa hapa tuna mimi nashangaa watu wanaosemaga mkipika mwenyewe chakula sikienjoy. Jamani, sio mimi. So tunamalizia hili tui. Hili ni tui letu la kwanza ambalo tulilichuja tukaliweka pembeni. Kwa hiyo hapa tunalimalizia kuliweka. Bismillah. Ukishaika hili tui, usikoroge jamani. Tikisa. Mimi ndo nafanya hivyo. Fanya hivi. Ui. Shika vizuri sufuria usije ukaungua.
Usikoroge, tikisa hivi. So kwa hiyo kuwa makini unapokuwa unatikisa hivi, usikoroge. Niliuliza sababu ya nini nikifanya hivi, lakini niliambiwa tu siri, sikuambiwa sababu ni nini, ila niliambiwa nisikoroge. Na kama ambavyo nilikwambia tuna hizi pilipili zetu. Kwa ile time ya kuweka pilipili ili ziweze kutoa harufu nzuri chakula chetu ni hii hapa. Kwa hapa tunaweka pilipili alafu tunafunika. Tukishafunika, ukifunua hivyo unaona kabisa kuna harufu fulani unaipata. Kwa hiyo hapa naweka tena na hizi pilipili naziweka. Na sikati hivi kwa sababu nikikata hivi zinaweza zikapasuka. Kwa hiyo watu ambao hawatumii pilipili itawaletea shida. Mimi pia situmiagi pilipili kutokana na kama ambavyo niliwaambia na tatizo la acid. Kwa hiyo pilipili situmiagi. Kwa hapa tunafunika tena. Hapa sasa tukishakuja kufunua kinakuwa chakula kinakuwa kiko tayari kabisa kwa ajili ya kula. Kwa hiyo hii ni hatua yetu ya mwisho kabisa ambayo tumeweza kuifanya ili kukamilisha chakula chetu. Kwa hiyo hapa kama ambavyo niliwaambia kwamba vitu ambavyo nimevibakisha natakiwa kuvitunza. Niliungua hapa kidogo. So vitu ambavyo nimevibakisha hapa, kuna ndimu, kuna carrot, kuna hoho, kuna nyanya, kuna kitunguu, kuna mafuta na hivi vingine na vitunza kwa ajili ya kama nitapika, kama ningekuwa napika na mboga za majani ningepikia mboga za majani, kama ningekuwa na vitu vingine ningepikia, lakini nazitunza kwa ajili ya kesho tena. Budget. Mtoto wa kike lazima uwe na budget, lazima ujue kuweka budget. Budget sio tu pesa, sio tu sijui nini. Budget hata viungo pia navyo ni sawa. Sio tu mchele, sio tu unga, hata viungo pia ni vizuri kufanya budget, kuweka budget, sawa. Kwa hii nyanya ambayo nimeibakisha naiweka kwenye friji. Kama huna friji basi katekate tu, ichemshe, iweke, itunze tu vizuri. Yaani hivyo natunza hivyo. Kwa hiyo unaweka zako kwenye friji unazitunza, kesho, kesho kutwa zinakuja tena vinakufaa. Sawa, na sio kwenda kuvitupa. Kwa hiyo hizi ndo vitu vyangu ambavyo vimebaki. Bado nimeviweka hapa kwa sababu itabidi niende nikaweke kwenye friji baada ya kumaliza hapa kila kitu. Kwa hiyo hapa vitu ambavyo nitavitoa hapa, sina hata nitakachokitoa hapa kwa sababu hivi vyote lazima vionekane. Huu mchuzi nimeuacha ambao nitautunza kwa ajili ya mchicha au Chinese au cabbage, mboga majani nikipika. Hivi viungo pia, hivi viungo vinatumika zaidi kwenye mchuzi, maharage ya. So next time nikipika maharage nitavitumia tena. And hii ni glasi kiu, unajua hapa jikoni, kwa hiyo unajikuta tu unataka kunywa maji. Mafuta haya nimeyabakisha, mafuta tena nayatunza, tunajua mafuta lazima yatunzwe. Mwiko, bakuli hii nishamalizia, lazima niipeleke. Sasa utaona sasa hivi jiko langu lilivyokuwa safi kabisa yani. Kuwa mpishi sio lazima uchafue jiko. Sio lazima jiko lichafuke. Hivi unafuta mwenyewe. Raha kabisa. Jiko linakuwa safi kabisa.
Twende jikoni. Twende jikoni.
So hatimaye chakula chetu tayari kimeiva, na hapa napunguza moto kidogo, lakini pia nitamuita hosti wetu ili aweze kuja kutuambia nini kinafuata.
Ehe, naona ndizi ziko tayari. Sasa ngoja nikusaidie.
Okay.
So kwa niaba ya mtazamaji ambaye labda amechelewa kufika au hajaanzia mwanzo, tungependa utuambie haraka haraka ni kitu gani ambacho umekiweka kwenye ndizi nyama zetu za leo kuanzia mwanzo mpaka sasa.
Okay, nilichokiweka ni viungo tu vya kawaida. Nimeweka nyanya, nimeweka kitunguu, nimeweka hoho, nimeweka carrot, nimeweka unga wa mchuzi, nimeweka chumvi na nyama zenyewe pamoja na nazi, kwa sababu ndizi ambazo nimezipika mimi ni ndizi za nazi, ndizi nyama ambazo nimeunga na nazi. Kwa hivyo ndio viungo ambavyo nimeweka, na nazi ambayo nimetumia nazi ya mkono, yani nazi ya kukamua, sio nazi ya pakti. Ingawa wewe unaweza ukatumia nazi ya pakti kama ambavyo unaweza, au kitu ambacho kitakuwa rahisi kwako kama nazi ya pakti ni sawa, ama kama nazi ya mkono kama ambavyo mimi nimefanya pia ni sawa. Lakini mwisho siku ni ndizi za nazi ambazo nimezipika mimi hapa. Naonja mara ya mwisho kidogo. Yeah. Ziko tayari kwa ajili ya kula. Chumvi nimeweza, hakikisha chumvi, yani hakikisha chumvi unaweza kuimanage, kwa sababu chakula chumvi kikizidi unakuwa umekata
Yeah, ladha ya chakula inakuwa too much.
Yeah, ladha ya chakula.
Yeah.
Yes, yeah.
So mtazamaji wetu, as we all know, tuna segment mbili na segment ya kwanza tunapika. Mpishi wetu leo kama unavyoona ametupikia ndizi nyama yenye nazi. So after here tungeenda mezani kupata swali mbili tatu ili tuweze kumjua zaidi chef. Lakini pia ukiachana na hivyo, tule tuone chakula cha chef leo, pia niwape maoni mawili matatu, au kama unataka kutumia recipe hii pia usiache kufuatilia hichi kipindi every Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo. So tuende short break and then when we're back tutapiga story mbili tatu.
Twende jikoni. Twende jikoni.
So as I promised, baada ya muda mfupi ya short break, then nitarudi tupige story mbili tatu na chef wetu, lakini pia tuone chakula ambacho tumepikiwa leo na chef wetu. So nitaanza kumpakulia kwanza and then taniambia tu kiasi.
Ndizi nipe tu kipande kwangu. Nyama.
Niongeze?
Nyama tu. Basi.
So tunajua unafanya utangazaji, ni mwandishi pia. Uandishi huo unaofanya kama hobby, I mean, ni kitu ambacho umesomea au ni kitu ambacho ulikuwa talented umejikuta tunakifanya?
Nimesomea.
Okay. Ni chuo kabisa ume certificate.
Yeah, so diploma.
Okay. Okay. So ni kitu ambacho umekisomea afu kaja kukifanyia kazi.
Yeah, na nakipenda.
Okay. Maono yako kwenye kazi ya utangazaji unaonaje? Yani yani in like 5 years au plan zako ni zipi kwenye utangazaji kujikuza wewe kama personally?
Yeah, okay. Mimi au unataka kusema kwamba nitakapokuwa huko mbele ndio kusema.
Yes, yani kwenye kila biashara, kila kazi ambayo mtu anafanya anakuwa na yale malengo fulani ya muda mrefu, hata kama hatafikia sasa hivi, kuna yale malengo ambayo labda yeah.
Yeah. Well, mimi malengo yangu ni kuwa mwandishi wa kiongozi fulani, labda rais, waziri mkuu, mbunge, lakini inakuwa kwamba huyu ni mwandishi wa habari wa kiongozi fulani. Ndo hilo ndo lengo langu mimi binafsi yangu kiukweli.
Okay. So mtazamaji wetu, ukiwa unapika ndizi ya nyama yako kama recipe ya leo tulivyoiona, hakikisha unaweka nazi, lakini pia hakikisha chumvi yako iko kwenye wastani mzuri, kwa sababu kama alivyoongea hapo, ukizidisha chumvi kidogo tu ni mbaya, ukipunguza chumvi ikiwa haisikiki pia ni mbaya. So make sure una balance nazi yako pamoja na chumvi yako ili upate chakula kizuri kama hivi.
Sure.
So kuna kipindi Salim Kikeke alikuwa anakusifia sana na kazi unazozifanya na nini, na tetesi za mtaani zikasema kwamba ile kitu kama ilikupa relaxation, yani relax kufanya kazi tofauti na zamani. Hizo tetesi ni za kweli au ni kitu ambacho labda ulipitia wakati fulani ndio maana ukawa umeshuka kidogo ukawa haonekani sana?
Salim Kikeke kwanza namshukuru kwa sababu naweza kusema naye ni mmoja ya watu ambao kuna tuzo ambazo zilikuwa zimewekwa. Kwa hiyo Salim Kikeke ni mtu ambaye nilimfuata DM, nikamwomba wakati huko BBC. Nikamfuata nikamwambia, bro, kuna hizi tuzo hivi naomba yani aniposti ili support.
Support, yeah.
Akaniambia haina shida, nitumie. Alafu mimi nikategemea tu labda ataniweka Insta.
Ni watu ambao mlikuwa mnajuana au umemdm tu?
Tuko tuna kawaida tu, yani ile kujuana kawaida tu, lakini sio sana.
Okay.
Kwani akaniambia nitumie, nikajua labda ataniweka tu Insta story, lakini akaniweka kwenye page.
Yes. Yeah.
Na akuandika hiyo kwamba kunisifia kama ambavyo anasema. Yani aliandika tu jamani, mpeni, mpeni, mpeni tuzo, mpigeni kura, yes.
Kura zenu nini, yeah.
Kulikuwa na yeye, alafu pia kulikuwa na naibu waziri Mwana FA, naye pia naweza kusema naye pia alikuwa na mchango wake.
Alika mchango wake pia. Yeah.
Kwa hiyo siku, ingawa hata bosi wangu mimi aliwahi kuniambia kwamba Dini, tangu upate tuzo umekuwa kama yani umerelax, si ndio?
Umerelax.
Lakini sio hivyo. Issue ni kwamba Wao walinifanya nizidi kujijua mimi ni nani kiukweli.
Yeah.
Nilikuwa najua tu kwamba Dini nafanya vizuri, lakini sikuwa najua nafanya vizuri kwa namna ambayo wao wameiona, si ndio?
Yeah. Wameiona, yeah.
Kwa hiyo nikasema kumbe mimi ndo niko hivi, umeelewa?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikasema okay, ngoja nione watu wengine wanachokifanya.
Yeah.
Kwa kweli nilikuwa nimetulia.
Ulikuwa settled, yeah.
Yes, lakini sasa uzuri ni kwamba hata kama nimetulia, lakini uwezo wangu mimi naujua.
Yeah.
Yaani mimi hata nikae miaka 2 sijafanya interview, lakini nikifanya interview lazima inakuwa inaenda.
Yeah.
Kwa hiyo wao kwa namna moja ama nyingine walichangia kunifanya nijijue mimi ni nani, lakini hawajachangia mimi kunifanya nibweteke, niseme basi.
Mhm. Yeah.
Lakini Salim Kikeke alisababisha mimi nijijue nafasi yangu.
Yeah.
Mwana FA pia, Mheshimiwa Mwana FA naye pia alifanya nijione hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Okay. Toka umeanza kufanya utangazaji mwaka gani?
2018.
Okay. Toka umeanza kufanya utangazaji mpaka sasa, ni utangazaji una mchango gani kwenye maisha yako?
Una mchango gani?
Yaani unajua kuna ile career ambayo unaenda kuifanya kwa mara ya kwanza, alafu unajikuta uko vizuri au umejikita kwa muda mrefu. Toka umeanza kuifanya mpaka sasa ina kitu gani ambacho kimeacha kwa alama kwenye maisha yako?
Nafikiri bado mapema.
Yeah.
Bado mapema. Bado mapema. Yani at least nifike miaka 10 hivi ndio naweza nikasema, lakini sasa hivi ni mapema kusema hivyo, ingawa kuna vitu kidogo vimenirahisishia.
Yeah.
Kwa maana kwamba mimi sasa hivi nina uwezo wa kumtafuta labda msanii yoyote kama nina shida nikamweleza shida zangu akanisikiliza.
Yeah. Akakusikiliza.
Naweza hata baadhi ya viongozi wa serikali labda naweza nikawatafuta nikamwambia shida zangu wakanisaidia.
Mm.
Kwa hiyo pengine labda nisingekuwa kwa kipindi hiko hiyo nafasi nisingeweza kuipata.
Yeah.
Lakini kwa issue kubwa
Mm.
bado.
Okay. Sasa tumeona unafanya kipindi cha umbea. I want to know madhara ambayo yanakuja kutokana na kufanya kipindi ambacho cha kusema watu, especially watangazaji wanakuwa karibu pia na wasanii, watu wanajulikana, watu maarufu. Alafu pia hao hao ndio watu ambao tunawasema ukipewa kazi kama hiyo. Hiyo inakuaffectia wewe relationship na watu ambao unajuana nao, ushakuwa nao karibu, au unaweza kubalance?
Nilisema kuna kipindi kuna star mmoja alikuwa rafiki yangu sana.
Mm.
Anapika na ana roho nzuri sana.
Yeah.
Esma Platnumz.
Yeah.
Moja ya dada ambaye alikuwa ananisaidiaga sana kwenye vitu vingi.
Yeah. Yeah.
Saa nyingine hivi akaniambia, Dini hiyo wigi hapana, hem njoo uchukue wigi zingine, umeelewa?
Mm. Mm.
Dini hivyo viatu hapana, hem njoo uchukue viatu vingine.
Yeah.
Na ukienda pale sio kwamba anakupa vitu ambavyo vimetumika au yani vitu vipya.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu wale wanakuwaga na vitu vipya sana ndani kwao.
Ndani, yeah.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho nilikifanya iko cha umbea ambacho alinisisitiza before kwamba Dini usifanye kitu fulani ambacho pia kilimgusa yeye mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi nikafanya. Kwa hiyo
Ile relationship ikawa kidogo.
mpaka leo hii nafikiri ameniblock Instagram mpaka leo, WhatsApp, yeah.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikasema okay, lakini sasa mwisho wa siku nikaja nikasema hata marafiki zangu nini inabidi watambue kwamba mimi pia nafanya kazi, si ndio?
Yeah, ni kazi yako.
Na lazima ni kama nataka kulipa bills lazima nifanye hiyo kazi.
Uende na script na nini, yeah.
Ehe, yes, kuna producer pale, producer anakuambia bana unatakiwa kufanya 1 2 3 4 5.
Mm. Inabidi story ndo hii, inabidi uiongelee.
Siwezi nikasema mimi huyo rafiki yangu, mimi huyo hapana.
Mm. Yeah.
Lakini sasa nachoona kwamba wasanii wengi ambao ni marafiki zangu mwisho wa siku wanajua kwamba Dini anafanya kazi. Na ikitokea tofauti naomba msamaha.
Yeah.
Naweza nikamfuata Opa, labda nikamwambia bana sorry, nikamfuata Wema, samahani.
Mm.
Kwa hiyo nakuwa hivyo. Ya, kwa hiyo inanipa changamoto, lakini uzuri ni kwamba watu ambao na deal nao pia wanafahamu kwamba huyu mtu yupo kazini.
Yeah, yuko, yeah. Swala la kumalizia kabisa, upo kwenye mahusiano?
Sipo.
Do you think your work inafanya chochote, yani inazuia baadhi ya relationship zako ambazo umekuwa ukizifanya?
Yes, 100%.
Why?
Because yani unakuta unakuwa labda upo kwenye mahusiano, si ndio?
Mhm.
Kuna mkaka mmoja nilikuwa naye kwenye mahusiano na tulikuwa tumefikia stage nzuri zaidi.
Yeah.
Lakini huyo kaka ni kwao viongozi, yani viongozi wa serikali kwao, na ni wakubwa tu, bibi yake yani hivyo.
Mm. Mm. Mm.
So akaniambia like, Dini, kazi ambayo unaifanya kama ungekuwa labda unasoma habari, labda unafanya vile vitu serious, lakini hii umbea hivi na hivi, yani mimi nashindwa, yani ndugu zangu wazazi wangu niwaambie Boyfriend wangu anafanya hiki, umeelewa?
Yeah. Huyu ndo yeah. Yeah. Yeah.
Sasa nikasema mimi sikuwa na kitu chochote, lakini tukaja tukaachana. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio sababu kubwa ambayo imefanya mimi na yeye. Kwa hiyo mwisho siku ni kazi, si ndio? Lakini nyingine unakuta mtu anakuambia yani Dini wewe unavokutana na wasanii, unavokutana na watu tofauti tofauti, wewe lazima utakuwa unanisaliti.
Utakuwa kweli yeah.
Kwa sasa ile kitu kila siku mtu anarudia anarudia, unaona inakwaza eh?
Inakwaza. Yeah.
Kwa hiyo unaamua bana, family life. Kama Mungu amepanga tutakuwa, kama hajapangwa basi.
Yeah. Basi. Yeah.
Lakini sasa ni mwisho siku ndio hivyo, unatamani upate mtu ambaye anakuelewa.
Yeah.
Yaani ajue kwamba Dini yupo kazini, si ndio? As long as sifanyi chochote cha kuku nini, cha kukukwaza, yes.
Cha kukukwaza, kukuembarrass au kufanyaje?
Inabidi tu uheshimu hilo. Kwa hiyo yeah, kwa sasa hivi niko single na sio kitu ambacho kinaniumiza by the way. Naona tu kawaida.
Yeah.
Labda huko baadaye. Lakini sasa hivi no.
So kwa kufungia kabisa, kwa kumaliza, kwa mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe au kutumia wewe, unafanya tu utangazaji au pia una host labda events?
Yeah, sasa hivi ndo nataka nifanye pia na kuhost my events.
Okay.
Yes.
So kwa mtu ambaye ni Mtanzania yuko nyumbani hapo anatamani kukufuatilia wewe, kufanya kazi na wewe, anakupataje?
Sipendi kuweka namba yangu kwa sababu unajua sumbufu. Lakini napatikana kwenye mitandao yangu ya kijamii. Instagram Dini Nassor TZ. Nafikiri natumia sana Instagram.
Okay.
Facebook situmiagi.
Okay.
TikTok pia situmiagi. Nayo account lakini sio ya biashara.
Sio ya biashara like, yeah.
So sana sana kama mtu ananihitaji ni Instagram tu, ananisearch pia Dini Nassor TZ.
Okay.
Nimezuia DMs lakini
How do they get you now? Wanakupataje? Labda email.
no, huko huko tu nitafungua sasa hivi nitakuwa napatikana DM.
Kwa sababu tuko jikoni, so ningependa kumalizia swali la mwisho ambalo linahusu jikoni. Ukiwa kwenye mahusiano, unampikiaga mwanaume wako na ikoje, na ni kitu gani ambacho labda mahusiano yako ya nyuma ulikuwa unakipenda kukipika au alikuwa anakipendelea yeye?
Ah, okay. Nilikuwa siwezi. Yaani nilikuwa nasemaga unajua sisi watoto pwani hatutakagi kumaliza kila kitu kwa boyfriend, tunataka vingine tumfanyie mume.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna this guy, pika hiki, napika, pika hiki. Lakini kumbe nilikuwa nakosea, yani afu yeye ni mtu wa Tanga, umeelewa eh? Kwa hiyo mama yake ndio alikuwa anajua sana kupika kuliko, sijui unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo unapika hivi anakuambia hapa mama angepika hivi, hapa mama angepika hivi. So kuanzia hapo nikaona okay, siwezi kufanya hiko kitu tena. Lakini nilikuwa nimejaribu kupika, napika wali, napika, yani kila kitu napika, sawa. Lakini sasa nilivyoona ni kila unachopika, anasema yani anasema bora hata angesema huyu kama mamangu.
Mbona kama huyu kama mamangu?
Anasema yani hapa angekuwa mama hapa, hiki angefanya hivi. Yani hapa angekuwa mama, yani unaelewa eh? Kwa hiyo ya nilijaribu lakini mwisho ndio hivyo sasa.
Lakini wewe sio mama yake sasa.
Kwa hiyo mwisho wa siku nika nini?
Yeah. So mtazamaji wetu, kama ulivyoona, tumefikia mwisho wa kipindi chetu Twende Jikoni, kipindi kinachoruka kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo kupitia channel zetu za 161 antena na 401 dishi. And as we always, niko na
Dini.
pamoja na mimi Mutompo as your host, pamoja na production team nzima ambayo iko hapo nyuma. Tukipenda kusema asante sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Till next Friday, we love you and bye.
Twende jikoni. Twende jikoni.
ST Bongo, nyumbani kwanza.